Wa 3, 2020, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam lilipokea taarifa kutoka kwa uongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhusu kuwekewa sumu makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Philip Mangula. Ikumbukwe kwamba mnamo tarehe 28 wa pili 2020, Mzee Mangula alidondoka ghafla katika makao makuu ndogo ya CCM Lumumba mara baada ya kumaliza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM iliyokuwa ikijadili mambo mbalimbali ya chama hicho ikiwemo swala la adhabu kwa wanachama watatu ambao walikuwa na tuhuma mbalimbali za ukiukwaji wa maadili ndani ya chama hicho. Katika taarifa hiyo tulielezwa kwamba Mzee Mangula alipelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili ambapo alilazwa katika chumba cha uangalizi maalum yani ICU. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na taasisi mbalimbali limebaini kwamba ndani ya mwili wa Mzee Mangula kulipatikana na sumu. Uchunguzi kuhusu tuhuma ya sumu hiyo ilivyoingia mwilini, upelelezi bado unaendelea. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam litachukua hatua kali kwa mtu yeyote atakayebainika kupanga, kuratibu, lakini kusimamia utekelezaji wa uhalifu huo, na haitajalisha awe ni mwanafamilia, awe ni mtu kutoka ndani ya chama cha CCM, vyama vingine vya siasa, awe ni mwananchi wa kawaida, lakini awe ndani ya nchi au nje ya nchi, awe serikalini au kwenye taasisi yoyote, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.